Wazazi wengi hufikiri ya kwamba wakati unampatia mtoto wako vitu, material things, vitu ambavyo vinashikika, the tangible, washafanya kila kitu. Lakini unapata kwamba kuna mambo zaidi ambayo mtoto yuahitaji na sio kupewa tu vitu ambavyo yuwapatiwa, ama amepata kila kitu, yuenda shule na gari, kwa gari wapewa pesa nyingi, anapata kila nguo anayotaka, kila kitu anachohitaji. Ya wakati mwingine mtoto labda amekuwa na emotional abuse. Tuseme mtoto ambaye amekuwa abused akapigwa, akachomwa moto. Kama juzi kuna mwingine nilikuwa naona mama alifanya nini, alichukua nini akamchoma mtoto naye, akamchoma choma choma kila pahali. So huyo mtoto amechomeka, sio ameumia. Sawa, akipelekwa hospitali baadaye atatibiwa, hivyo vidonda vitapona. Lakini akitibiwa tu hivyo na aachwe, watu wataona ashapona, but psychologically kule ndani vidonda ambavyo vimebaki, kovu yake hata itakuwa imebaki.
Bado.
Bullying pia ni kitu kingine, so anaweza kuwa nyumbani ako emotionally abused. Saa nyingine pia kuna social, wakati akitangamana na watu wengine anatengwa ama anakuwa bullied, anakuwa bullied na wenzake ama abuse kama ya kijinsia, tuseme sexual abuse.
Na wenzake. Naam.